Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Langaele Nasari, ni mshirika wa mahali hapa.
Ulikuwa na tatizo gani? Mungu akakutendea nini?
Namshukuru Mungu kunipa kibali kuwepo mahali hapa. Niko hapa kumshuhudia Mungu na kumtukuza Mungu kwa tatizo ambalo lilikuwa limenisumbua kwa miaka mingi sana, kwa ajili ya tumbo langu kujaa gesi na zaidi kunisababisha mpaka nikapata shida ya kupata haja kubwa. Lakini namtukuza Mungu, tarehe 6 mwezi wa 7 ilikuwa Jumatano ya matamko, tumetoka hapa usiku kuamkia Alhamisi, nikaona baba askofu akiniombea. Kulikuwa kuna tatizo limekuwa mkono wa kulia kwa ndani. Kaona baba ananiombea, kuna kitu alikuwa anakitoa hapa kwa ndani kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo, alipomaliza kunitolea kile kitu, akaniambia, amka, kuna mwanamke alikupa chakula, lakini sasa amka, tumbo lako limeshafufuka, tumbo lako lilikuwa limeshakufa, sasa hivi limefufuka, utakula chakula na utajisikia vizuri kabisa.
Kwa hiyo kutoka hapo,
Kuanzia hapo mpaka kucha Alhamisi nikakuta tumbo langu liko vizuri kabisa. Nikamshukuru Mungu sana, nikasikia hali nzuri kwenye tumbo langu.
amen. Kwa hiyo kutoka hapo umekuwa huru.
Kuanzia hapo nikajisikia vizuri kabisa kabisa.
Amina. Jambo lingine kama liko?
Ushuhuda wangu mwingine ambao Mungu amenifanyia ndani ya siku chache zilizopita, kama siku labda 21 hivi, Mungu alinisaidia nikafanikiwa kujenga nyumba yangu kule kijijini.
Ndio.
Sasa hiyo nyumba wakati naendelea kuijenga ikapita kwenye wakati mgumu sana. Wakati mwingine wakati nikiendelea kuifanyia ujenzi, wakati mwingine naona kama vile hiyo nyumba naiezeka kwa majani ya nyasi, wakati mwingine naona hiyo nyumba naikandika. Ikapita wakati mgumu sana, nikasema Mungu nini hii? Nikafanikiwa kuijenga, nikaipaua, nikaifikisha mahali nilipoifikisha. Nikachukua hatua sasa 2018 nikachukua hatua ya kwenda kuiombea waniwekee umeme huko ndani.
Kwa hiyo nyumba umekamilisha kijijini.
Imekamilika. Sasa shida, kitu ambacho Mungu alinifanyia kwa muda huo, nikaondoka hapo. Baada ya hapo Mungu nikaomba kuwekewa umeme, nikaenda nikajaza fomu TANESCO, ikachukua muda mrefu sana, ikasahaulika, nikafuatilia ikasahaulika kabisa. Nikasema wai, nikaacha tena, sikufuatilia tena. Tarehe 19 mwezi wa 8, mwezi wa 7, tarehe 19 mwezi wa 7 likaja wazo fulani kwamba nenda tena ukajaze fomu ili wakuwekee ile nyumba yako umeme. Nikajaza. Nilipomaliza kujaza nikasahau sahau kidogo, nikasema Mungu nisaidie.
Kwa hiyo nyumba yako imefanikiwa umeme au bado, my friend? Nataka kujua mwisho.
Ijumaa tukiwa kwenye zoni, akanipigia mtu mmoja TANESCO akaniambia tuko hapa nyumbani kwako tunakuwekea umeme kwenye nyumba yako kwenye muda wa saa 11. Nikamshukuru Mungu sana, hilo Mungu amelitenda. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa hayo aliyonitendea mawili.
Mungu akubariki sana.